Sasa unapokuwa unataka upige mswaki, tunakushauri kila siku uweze kuswaki, hasa hasa nyakati za usiku kabla ya kwenda kulala. Ni muhimu sana kupiga mswaki au kusafisha meno kabla ya kwenda kulala kuliko asubuhi unapokuwa unaamka unakuja kazini. Wengi tunasafisha asubuhi. Sisi madaktari wa afya ya kinywa na meno tunasema kwamba kusafisha asubuhi unasafisha kwa ajili ya marafiki zako, lakini usiku ndio unafanya kwa ajili ya afya yako. Halo? Umeipata hiyo? Haya, imeenda. Haya. Muwe mnaswaki sana nyakati za usiku kabla ya kwenda kulala kuliko asubuhi, kwa sababu uharibifu mkubwa unatokea usiku, sio asubuhi. Tumeelewana eh? Sasa utachukua dawa yako ya meno utaweka kwenye huu mswaki wako, unaweka kidogo sana kama punja ya njegere. Sio kwamba ukijaza kwenye dawa kwenye mswaki mzima ndio utakuwa unasafisha vizuri, hapana. Sawa jamani? Unaweka kidogo kama punja ya njegere. Na unapokuwa unasafisha unatakiwa uwe unazungusha huu mswaki wako. Unafanyaje? Unazungusha. Sawa jamani? Kwa hiyo tutakuwa tunazungusha taratibu, unaelekea kupata yale meno ya mbele, unazungusha mpaka jino la mwisho upande huu wa nje. Kwa hiyo unasafisha tena ili jino la mwisho, huku unaelekea mbele kwa mtindo wa kuzungusha. Unazungusha mpaka unafika jino la mwisho. Ukimaliza huku mwishoni, unaingia tena mwishoni upande ule wa kushoto, unazungusha ile jino la mwisho, mswaki wako unaweka, unazungusha vizuri. Sawa jamani? Mpaka unafika mwisho. Ukishamaliza hapo, unaingia sehemu ile ya kutafunia. Sawa jamani? Sehemu ya kutafunia unaanza tena kule kule mwishoni upande wa kulia. Kwa hiyo ulikoanzia ndiko utakapokuwa unaanzia hata kwenye taya la chini, ndiko utakapokuwa unamalizia kwenye taya la chini. Sawa jamani? Kwa hiyo tunaingia hii sehemu ya kutafuna. Hii inabeba sana mabaki. Kwa mfano saizi hapa sisi ambao tulikuwa tunasherehekea tumekula keki eh? Hizi keki zimekwama sehemu hii ya kutafuna.